Ukaishi salama.
Ingawa umeyafanya hayo na rafiki yangu nakueleza, aliyefanya mipango hiyo unitoroke na muelewa.
Wende ukaishi salama.
Suzana uko uendako Suzi, pamoja na kuyafanya hayo na rafiki yangu nakueleza, na siku moja utakumbuka fadhila nilizokutendea.
Wende ukaishi salama. Wende ukaishi salama. Wende ukaishi salama. Wende ukaishi salama.
Suzana uko uendako Suzi, kuna methali inayosema mtenda jema hulipwa mema, kwa hayo yote uliyofanya nakutakia maisha mema.
Wende ukaishi salama. Wende ukaishi salama. Wende ukaishi salama. Wende ukaishi
Mimi kwa jina langu naitwa Mikidadi Seif Lilungulu. Natokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea, katika tarafa ya Ruponda, kata ya Mnero, kijiji cha Kitandi. Nimezaliwa tarehe 12 mwezi Januari mwaka 1948 katika kijiji cha Kitandi. Nimeanza shule yangu mnamo mwaka 1958, nikamalizia darasa la 8 mwaka 1965 katika wilaya ya Nachingwea, shule ya Mnero Middle School. Baada hapo mwaka 1968 nikajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, kambi la Nachingwea pale, alafu baadaye nikapelekwa Iringa Mafinga pale Changarawe, nikachukua training course pale kwa muda wa miezi mitatu. Baada ya hapo ikawa nazunguka Tanzania nzima kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kujitolea. Basi nimefanya vile mpaka mwaka 1970 nikapasi out Mlale Songea. Ndipo tukatoka tukiongozwa na Afande Lwambano ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Tukatoka kule Mlale Songea mpaka Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa DMT pale, kona ya Nyerere na Msimbazi. Tukafika pale, nikafanya interview kwa ajili ya kutaka kujiunga na ukondakta kwenye mabasi ya DMT. Basi kwa bahati nzuri nikafanya mtihani pale vizuri tu nikafaulu. Nikawa kondakta wa mabasi ya DMT. Mwaka 74 ndipo DMT ikagawanywa sehemu mbili. Kuna UDA, alafu kulikuwa na Kamata, kampuni ya mabasi ya taifa. Sasa Kamata ilikuwa pale kwenye kona ya Nyerere na Msimbazi, na hii UDA ikawa Kurasini kule, ndio ikawa kule depoti yake kule, ofisi zake ziko pale. Basi baada ya hapo mwaka 74 ile ile yakaja mabasi ya ICARUSS, ikafunguliwa depo nyingine kule Ubungo ambako sasa hivi ni UBT.
Samahani mzee Mikidadi, naomba niwape faida wasikilizaji, wengine ni vijana wa sasa. Mzee Mikidadi hapa amezungumzia kwamba yalikuja mabasi aina ya ICARUSS. Mabasi haya yanafanana sana na haya mabasi ya mwendo wa haraka ambayo yanatumika hivi sasa ya UDART. Mabasi ya mwendo wa haraka yapo yale mafupi, halafu kuna yale marefu. Sasa yale ICARUSS yalikuwa yamefanana sana na yale marefu na yalitokea nchini Hungary wakati ule. Endelea mzee Mikidadi.
Basi kwa bahati nzuri mimi nikaenda Ubungo kule, nikawa conductor wa mabasi yale ya ICARUSS. Mnamo mwaka 1976 shirika la UDA likaanzisha bendi ambayo ilipewa jina la kwanza kabisa la ICARUSS KUMBAKUMBA vile vile.
Kundi kwanza kabisa lilifahamika kwa jina la ICARUSS kabla ya kuitwa UDA.
ICARUSS Kumba kabla kuitwa UDA Jazz Band ilikuwa inaitwa ICARUSS KUMBAKUMBA. Hiyo bendi ilirithiwa kutoka kwenye bendi ya Muungano ambaye alikuwa nayo Bwana Maumba, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Maumba pale Kinondoni Mkwajuni. Basi Maumba akahama na wanamuziki wote ambao alikuwa anawatumia kule kuwaleta UDA. Mmoja wapo akiwa ni Komando Kalala, akiwemo Benoville Anton, alikuwepo Peter George, alikuwepo Joseph Mapunda, alikuwepo Mohamed Arubu, Aruna Omari na wengine wengi, akawahamishia mpaka UDA pale.
Samahani, ilikuwaje hasa Bwana Maumba lile kundi lake la muziki akaamua kulihamishia UDA, kwamba yeye alikuwa na nasaba na pale shirika la UDA? Tuweke vizuri hapo.
Huyu Bwana Maumba yeye alikuwa ni mfanyakazi wa siku nyingi tu wa shirika la UDA. Sasa shirika lilivyoamua kuwa na bendi hawakuwa na vyombo pale. Sasa yeye akajitolea kuvichukua vyombo vyake na wanamuziki wake kuhamishia pale UDA. Sasa ikawa wako chini ya UDA sasa. Huyo Maumba ni mmiliki wa hiyo bendi alikuwa nayo pale Kinondoni, lakini baadaye shirika lilivyoamua kuwa na bendi ndio akawaleta na wanamuziki wake hao niliokutajia pale UDA, wakaajiriwa kama wanamuziki. Baada ya hapo mimi bado niko conductor kipindi hicho. Sasa kwa sababu nilikuwa napenda sana muziki tangu siku za nyuma, kwa hiyo ikawa sehemu zile zote wanazopiga siku za weekend wanazopiga, mimi ikawa nawatembelea kwenda kuwasikiliza nyimbo zao. Ikatokea siku moja Hamza Kalala na Beno akaniita pembeni akasema, kwani wewe bwana Mikidadi, wewe tangu ulivyokuwa JKT, ulivyokuja, ulivyosoma shuleni ulikuwa uimbi? Ndio nikamwambia kwamba mimi bwana, kwanza wazazi wangu ni kizazi ambacho kina taaluma hii ya muziki. Mama alikuwa anaimba ngoma za nyumbani zile za unyago na nini, na baba alikuwa anapiga ngoma za kienyeji huko nyumbani. Kwa hiyo kuimba najua tu.
Na ndio maana napenda sana kuwatembeleeni nyinyi. Akaniuliza kwamba kuna wimbo wote ambao unaufahamu ambao tunauimba sisi katika bendi yetu ya UDA. Akasema nyimbo nyingi tu. Mmoja wapo ndio nikamwambia yule nasikia Mwaniteta.
Ulikuwa utunzi wa nani huu wimbo?
Huu wimbo utunzi wa Benovila Anton.
Na wimbo huu nasikia Mwaniteta, wakati Benovila na Komando Hamza Kalala wanazungumza na wewe kuhusiana kwamba bwana jishughulishe na wewe masuala haya ya muziki. Tayari walikuwa mkishaingia studio na kurekodi
Ule wimbo walikusha urekodi. Ule wimbo walikusha urekodi kabla mimi sijajiunga na bendi yao ya UDA, nilikuwa bado bus conductor. Sasa baada ya kufanyiwa interview na wale jamaa wale wakaona mimi nafaa kuwa mwanamuziki wa pale, ndio wakasema basi kuanzia leo, kuanzia kesho Jumatatu tutamwambia meneja uajiri akubadilishie nani section. Baada ya kuwa conductor wewe utakuwa mwanamuziki moja kwa moja. Baada ya kuimba ule wimbo wakaona kwamba mimi nina uweza. Siku moja nilipokuwa natembelea kwa shemeji zangu, kitu kilichonishangaza sana njiani ni kujikwaa kila mara. Kabla ya kuingia ndani nilisikia kicheko dirishani. Nilipoingia ghafla waliona haya, sikukaa nikaondoka.
Siku moja nilipokuwa natembelea kwa shemeji zangu, kitu kilichonishangaza sana njiani
Ni kujikwaa kila mara,
kabla ya kuingia ndani nilisikia kicheko dirishani. Nilisita kuingia ili nisikie,
kile kilichowachekesha
kumbe ulikuwa utetie kuhusu sisi, mimi na ndugu yangu. Nilipoingia ghafla waliona haya,
sikukanika.
Muone haya, muone haya, muone haya, muone haya. Mara nyingi nimeambiwa mwaniteta, na sasa nimesikia mimi mwenyewe. Mara nyingi nimeambiwa mwaniteta, na sasa nimesikia mimi mwenyewe.
Muone haya, muone haya, muone haya, muone haya.
muone muone ndugu,
Mara nyingi nimeambiwa mwaniteta, na sasa nimesikia mimi mwenyewe.
Mseke na nani, ona nani, niongee na nani, ona nani, wapo wenyewe ndugu zangu munanisengenya yowi.
nicheke na nani, ona nani, niongee na nani, ona nani, iwapo ndugu zangu wenyewe munanisengenya yoyo.
Na nani? Muone haya, muone haya.
Muone muone
Aibu we imewapata, aibu we imewapata, kuna mwisho, aibu we inawapata.
Aibu we imewapata, aibu we imewapata, aibu we imewapata, aibu we imewapata, aibu we.
ndugu, aibu yo, aibu jamaa, yo aibu jamaa,
rekodi hiyo kutoka kundi la UDA Jazz Band, mtunzi wake Benovila Anton. Lakini duru za kihistoria ambazo nazisikiliza tena hapa kwa kauli yake mwenyewe mzee Mikidadi Seif anasema kwamba ni miongoni mwa rekodi ya kwanza kabisa ambayo alifanyiwa majaribio na magwiji hawa wa muziki, na alipojaribu kuimba rekodi hii moja kwa moja walimpa 100 kwa 100 aingie katika shughuli hizi za muziki. Mzee Mikidadi, baada ya kupeleka taarifa hizi kwa afisa utumishi, nini kiliendelea?
Baada ya kupeleka hizi taarifa, ilibidi afisa utumishi aniite mimi na kuniambia mabadiliko ya sehemu zangu nitakazozitumikia pale UDA. Sema bwana Mikidadi, kuanzia leo nimeombwa na wanamuziki wenzio kwamba utoke kwenye ukondakta uende kwa upande wa muziki. Nikasema sawa, mimi ninachotaka ni kufanya kazi tu, kwa sababu muziki na mimi ninaupenda, na kama wao wamekushauri hivyo mheshimiwa, basi mimi niko tayari kuanzia leo. Basi pale pale kuanzia muda ule ule ndio nikahamishiwa kupelekwa upande wa muziki.
Wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama.
Suzana Suzi, ingawa umeyafanya hayo na rafiki yangu Hiyo unitoroke na muelewa. Oh.
Wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama.
Suzana ye uko uendako Suzi, pamoja na kuyafanya hayo na rafiki yangu na kueleza, na siku moja utakumbuka fadhila nilizokutendea. Oh.
Wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama.
Suzana uko uendako Suzi, kuna methali inayosema mtenda jema hulipwa mema, kwa hayo yote uliyofanya nakutakia maisha mema. Oh.
Wende ukaishi salama.
Tukirudi katika shughuli hizi za muziki, mzee Mikidadi Seif, kuna kibao ambacho kiliimbwa kwa lugha ya nyumbani. Uliamua kutumia lugha ya nyumbani kufikisha ujumbe.
Ndio, ndio, ndio.
Tuanze sababu hasa za kutunga hiki kibao.
Ndugu mtangazaji na wasikilizaji, jamani, hiki kibao mimi nimekitunga kwa kweli, kwanza ni historia ya ukweli kabisa kabisa. Nimemuimba mke wangu mimi mwenyewe ambaye ninamtaja hata kwa jina, Suzana Makota. Huyu Suzana Makota mimi nimemuoa na kwa bahati nzuri nikapata naye watoto watatu ambao wako hai mpaka hivi leo. Sasa kilichotokea ni kwamba alinikorofisha kidogo katika maisha yetu tulivyokuwa tunaishi pale nyumbani, akanifanyia sivyo ndivyo, ikabidi tukakosa kuelewana, akawa ameondoka amekwenda nyumbani kwao, akaniachia wale watoto. Sasa baada ya kuniachia wale watoto wakawa wananisumbua jinsi ya kwenda kwenye shughuli zangu za kikazi, ikawa nashindwa. Nikafikiri nikaona kwamba sasa mimi ubora ni muombe arudi yule mama kwa njia ya kuimba wimbo. Ndio nikatunga wimbo kilugha ni Kimwera kutoka mkoa wa Lindi huko Nachingwea huko. Nikautunga ule wimbo, kwa bahati nzuri akaupokea vizuri na alirudi. Baada ya kurudi tukawa tunaendelea na maisha kama kawaida, lakini cha ajabu ni kwamba baadaye tena akafanya kosa lile lile na kwa mtu yule yule. Basi nikaona kwamba sasa ubora nitunge wimbo wa pili wa kumwambia kwamba basi ubora aende akaishi salama. Nikatunga wimbo mwingine sasa kama part 2 yake. Nikatunga wimbo ambao unaitwa Uende Ukaishi Salama, ambao ulikuwa umehiti sana sana mpaka leo unaitwa.
Rekodi hii ya kwanza jina lake inaitwaje?
Hii rekodi ya kwanza ambayo nimeimba kilugha inaitwa Tulele Tubowe, ikiwa na maana tulee kwa pamoja.
Maana yake nini hii? Aha, kwa hiyo Kimwera tulee tubohe maana yake tulee kwa pamoja.
Kwa pamoja, tulele tubowe, tulele tubowe, yani tulee kwa pamoja. Huu wimbo Tulele Tubowe, kama nilivyosema kwamba maana yake ni kwamba tulee kwa pamoja. Nilikuwa namsihi huyu mke wangu arudi tulee kwa pamoja wale watoto. Niliuimba hivi: Nanjenu nkumwona ngai nenguna pupae kalijisha hapa gwalu jambi ngai kamulile timaguno mangoloko tingo unapinga shoka ngaele washine vilesho mwasha mama mwe shilomba ni apanjilejo ninyene majele nubene punatendilapo na ikombolele nintale Suzana Makota ntungulu konja mwe twaitamile ulele na shibana vetu kumui nanagombile lijole kwakola mwana jwa nnume nagombile likwata ninkali nkulung'unde kwinonyela ataba mpango shipinga shilungwishe lelo shiundukao apite kwakwa tulele tubowe banabo tulele tubowe ubuje kumuyi mwaligwe tulele tubowe ninkali shigulogolo sha lelo tulele tubowe yangondo ile mbumwilegwe tulele tubowe nkali ukana gulonga paya tulele tubowe gwe shonde gwe Suzana gwe tulele tubowe shonde gwe shonde tulele tubowe.
Nanjenu nkumona ngai nenguna pupae kalijishapa bwalu jambi ngai kamulile yoyo timaguna magoloko tingo unapinga shoka mwe aele washine vilesho mwasha mama mwe Shilomba ni apanjilejo ninyene majele ubene puna tendilepo na ikombolele yoyo nintole Suzana Makota ntungulu konja mwe naitamile ulele na shibana betu kumui.
Tafsiri ya huu wimbo maana yake kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba nilikuwa namsihi yule mke wangu Suzana Makota arudi tulee kwa pamoja. Sasa nitatafsiri mstari kila mstari. Nanjenu nkumwona ngai nengu napupa, maana yake ni kwamba jamani, mwenzenu hapo mnavyoniona nahangaika kama natapatapa, kama niko katikati ya bahari ambako hakuna hata tawi la mti. Ungekuwepo tawi la mti ningejishikilia. Kalijisha hapa gwa lujambi ngaika mulile, yani lujambi ni mti, tawi la mti.
Mtima guno mangoloko tingo unapinga shoka ngaele washinevilesho mwasha mama. Yani moyo wangu huu una hasira, una donge, una hasira ambayo kwa kweli hata namna kuitoa ile hasira nashindwa, kwa sababu sielewi kosa langu nililofanya kwa huyu mama. Shilomba ni apanjile joni nyene majele. Swala la kuoana limepangwa na Mwenyezi Mungu. Majele, yani kule kwetu Kimwera Majele ni Mwenyezi Mungu. Ana majina mengi tu, lakini niliitumia jina hilo. Shilomba ni apanjile joni nyene majele, nombene puna tendile pona ikombolele, nintole Suzana Makota ntungu lukonjamwe, twaitamile ulele na shibana vetu kumui. Yani jambo la kuoana lilipangwa na Mwenyezi Mungu, na mimi nikasema kwamba nimefanikiwa kumpata Suzana Makota mzuri wa sura. Tukawa tumeishi nyumbani kwa usalama kabisa na amani na watoto wetu. Nakaja nagombile lijole kwako la mwana jwanume, nagombile likwata ninkali nkulungunde. Yani nilipiga ngoma za nyumbani za kiasili, lijole likwata nkali nkulungunde, yani ngoma za kiasili zile, baada kupata mtoto wangu mtoto wetu wa kwanza wa kiume. Nagombile lijole ninkali nkulungunde, kuinonyela ataba mpango shipinga shilungwishe, lelo ashiundukao wapite kwa kwawe. Maana yake ni kwamba baada ya kucheza ngoma hizo kwa furaha furaha ya mtoto na nini, nikafikiria kwamba ukoo wangu umeshaongezeka na nini. Sasa kumbe huyu mama tena akaondoka kwa matatizo yake aliyonifanyia, akaenda zake nyumbani kwa wazazi wake. Kwa hiyo mimi nikamuomba arudi, tulele tubo we bana, yani arudi ubuje kumu mwaligwe, yani urudi we msichana, hebu rudi tule kwa pamoja, watoto wanisumbua. Sasa kwa bahati nzuri alikuwa amerudi, alirudi, tukaendelea na maisha kama kawaida.
Wakati amerudi, baada ya kurudi ilikuwa ulistukia tu amerudi au iliandikwa barua au ilikuwaje?
Yeye aliandikia barua kwamba bwana, wimbo wako nimeusikia na mimi niko tayari, nimekubali, unisamee tu kwamba mimi nitarudi kesho saa za jioni nitarudi huko nyumbani. Basi alivyorudi akanikuta, tukawa tumeyamaliza pale, na kwa bahati nzuri nikawa na senti kidogo, nikanunua soda soda na nini, tukafurahia tu na watoto wetu pale, tukawa mume na mke kama kawaida. Sasa matatizo yakaja baadaye. Sasa kama nilivyoeleza mwanzo kwamba akafanya makosa yale yale na makosa yale yale alifanya na mtu yule yule ambaye ni rafiki yangu, kama nilivyojieleza kwenye wimbo wa Uende Ukaishi Salama. Yaani bwana Adamu, huu wimbo kusema ukweli ulipendwa sana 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 sana, na sio kwa Mwera tu, kwa mtu yoyote ambaye alikuwa ni msikilizaji wa Radio Tanzania na ambaye anapenda mziki wa dansi. Yaani hata sasa hivi kujinsi mdundo wenyewe ulivyodundwa na jinsi melody jinsi ilivyo, yani mtiririko wa maneno yale na mziki wenyewe ulivyopigwa, umependeza, ulishiti kweli kweli, ukauziba hata ule wa kwanza, ile Pesa ni Matokeo, ukawa huu umetangulia zaidi.
Nani alifanya arrangement kwa maana ya mipango ya sauti, lakini pia hapa ingie solo hapa maana umekwenda kama ngoma fulani asilia.
Ewala ewala ewala. Kazi hiyo bwana, kusema kweli nimeifanya mimi mwenyewe. Kama nilivyokuambia kwamba kwa bahati nzuri nimepitia pale chuo cha sanaa Bagamoyo, ni kama nilikwenda kujifundisha taaluma yenyewe jinsi ya kupanga mziki, na hata pale nifanya hivyo hivyo, niliupanga mziki ule mimi mwenyewe. Kwanza nimeimba kipande kirefu, wale nikawapa kuitikia sehemu ndogo tu, tulele tubowe banabo, tulele tubowe, nikawapangia hivyo. Na kwa bahati nzuri au mbaya tuseme, hakukuwa na Mwera mwingine hata mmoja pale, nilikuwa mimi peke yangu. Ni kwamba walioitikia wao, waliopiga, hakuna hata Mwera.
Kina nani walishiriki ukiondoa wewe mwenyewe?
Ewala, katika kushiriki katika wimbo ule, tukianzia safu ya magita, solo la gitaa alipiga John Kijiko. John Kijiko alipiga solo la gitaa huku akiimba sauti ya kwanza nyembamba kabisa ya juu ile. Alafu rhythm kama kawaida Fortunatus Kabeke. Huyu Fortunatus Kabeke, ndugu mtangazaji, ndiyo ameipamba sana bendi ya UDA, karibu nyimbo zetu zote Fortunatus Kabeke. Alafu besi, wimbo huu wa kilugha huu wa Tulele Tubowe imepigwa na jamaa mmoja anaitwa Athumani Soso ambaye alikuwa vijana jazi, akaja pale UDA tukampokea tukamuingiza kwenye kundi letu, ndio alipiga bass. Alafu kwa upande wa drums kama kawaida Bob Chipembele Saidi huyo alipiga drums na aliimba sauti ya kwanza. Huko anapiga drums, huko anaimba sauti ya kwanza vile vile, walishirikiana na John Kijiko.
Aha, Chipembele ameshiriki kuimba huko.
Ameshiriki kuimba Tulele Tubowe, ameshiriki kuimba sauti ya kwanza na huko anapiga drums. Alafu kwenye tumba alikuwepo Mohamed Arubu. Mohamed Arubu ambaye baadaye aliondoka pale akaenda Juwata Msondo, na kwa bahati mbaya umauti ukampata huko huko. Mungu amweke mahali pema peponi.
Basi sasa kwa upande wa upande wa saxophone. Saxophone ilipigwa na Yusuf Juma Sadala. Yusuf Juma Sadala sasa hivi yuko hapa hapa Mbande, hapo ndio anapokaa. Lakini hao wote walikuwa sisi wote tulikuwa tunaongozwa na katibu wetu anaitwa Selemani Abdalla Mizambwa. Suleiman Abdalla Mizambwa ndo alikuwa katibu wa bendi tangu mwanzo mpaka bendi ilivyovunjwa. Yeye bado yupo, yuko hapa Dar es Salaam. Na baada ya hapo ndio nikatunga wimbo mwingine Wakaishi Salama, kutokana na kisa ambacho nitakielezea.
Huyu anaitwa Mikidadi Seif, ni miongoni mwa wanamuziki ambao wamefanya makubwa ndani ya historia, historia ambayo haiwezi kafutika kutokana na tungo ambazo ametueleza. Historia hii leo ndo inatengenezwa upya kabisa, kwa sababu mengi ambayo anazungumza hapa mzee Mikidadi wengi tulikuwa hatuyafahamu, lakini leo tunapata faida kubwa baada ya kupata fursa hii. Mzee Mikidadi basi anatufahamisha. Na hapa unapata ushahidi kwamba mzee Mikidadi ndio alama na nembo ya mafanikio ya kundi la UDA Jazz kutokana na tungo zake, hususan mwanzoni mwa miaka hiyo ya 80. Ilikuwaje ukatoka na kibao kingine kinaitwa Kaishi Salama?
Nilitoka na kibao kingine kinachoitwa Wende Ukaishi Salama. Ni kama nilivyoeleza mwanzo kwamba yule mke wangu baada ya kurudi kumwomba arudi kwa wimbo wa kilugha ule wa Kimwera, na kweli alirudi. Lakini sasa sababu zile zile zilizomfanya aondoke mara ya kwanza akazirudia zile zile, alizirudia sababu zile zile na kwa mtu yule yule. Kusema kweli alivunja ndoa, kusema kweli alikwenda kinyume cha ndoa. Alikwenda akafanya urafiki na rafiki yangu mmoja hivi. Kwa bahati nzuri nikamfuma mimi mwenyewe kabisa. Kwa hiyo nikaona kwamba huyu siwezi kuendelea naye tena kukaa, ndio nikabidi nimuombe aende akaishi salama huko anakokwenda. Ingawa aliyeyafanya hayo mimi ananisikitisha kwa sababu yeye ni rafiki yangu. Ndio nikautunga wimbo huu Wende Ukaishi Salama. Ulikumbwa na kitu gani kipenzi changu na shangaa, matatizo yako ni nini kufanya jambo la karaha? Hebu nieleze kosa langu lililovunja mapenzi yetu, ukaondoka bila kuaga, wanishangaza we mke wangu. Aha. Kuondoka kwako mke wangu Suzi kumenipa kichaa, na huyo bwana uliye naye mimi sisemi na shangaa. Nilikueleza toka mwanzo, huyo kijana rafiki yangu wamtambua toka zamani, iweje sasa ni bwana wako? Aha.
Ulikumbwa na kitu gani kipenzi changu na shangaa? Matatizo yako ni nini kufanya jambo la karaha? Hebu nieleze kosa langu lililovunja mapenzi yetu, ukaondoka bila kuaga, wanishangaza we mke wangu. Kuondoka kwako mke wangu Suzi kumenipa kichaa, na huyo bwana uliye naye mimi sisemi na shangaa. Nilikueleza toka mwanzo, huyo kijana rafiki yangu wamtambua toka zamani, iweje sasa ni bwana wako?
Wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama. Ingawa umeyafanya hayo na rafiki yangu na kueleza, aliyefanya mipango hiyo unitoroke na muelewa. Wende ukaishi salama, wende ukaishi salama. Pamoja na kuyafanya hayo na rafiki yangu na kueleza, na siku moja utakumbuka fadhila nilizokutendea. Wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama. Kuna methali inayosema mtenda jema ulipa mema, kwa yote uliyofanya nakutakia maisha mema huko uendako.
Wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama,
Suzana Suzi, ingawa umeyafanya hayo na rafiki yangu nakueleza, aliyefanya mipango hiyo unitoroke na muelewa. Oh, Suzana uko uendako Suzi, pamoja na kuyafanya hayo na rafiki yangu nakueleza, na siku moja utakumbuka fadhila nilizokutendea.
wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama,
Oh, Suzana, Uko uendako Suzi,
wende ukaishi salama, wende Wende ukaishi salama, wende ukaishi salama.
kuna methali inayosema mtenda jema ulipwa mema, kwa hayo yote uliyofanya nakutakia maisha mema. Oh, oh, Suzana, uko uendako oh.
Wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama, wende ukaishi salama.
Kibao ni kutoka kundi la UDA Jazz Band, lakini sauti hii ambayo inaimbisha ni sauti ya Mikidadi Seif. Mikidadi Seif, nguli huyu ama gwiji huyu wa muziki, leo anatupa faida kubwa kuhusu tungo zake hizi. Hakika unapata faida kubwa sana kupitia mazungumzo haya ambayo nayafanya hapa na nguli huyu wa muziki kutoka nchini Tanzania, Mzee Mikidadi Seif. Mzee Mikidadi, siku ya kurekodi kwanza ilikuwaje pale Radio Tanzania na engineer alikuwa nani?
Ndio. Ewala, siku ya kurekodi bwana, na kusema ukweli nina bahati nyimbo zangu zote karibu zote nilizotunga au nilizoshiriki kuimba, mafundi mitambo ni wale wale, Crispin Lugongo pamoja na James Muiru. Wale ndio walikuwa mainjinia pale, na kwa kweli walinisetia vizuri sana wimbo. Karibu nyimbo zangu zote wameziseti vizuri tu. Kwa hiyo mafundi mitambo ndio walikuwa hao, na labda safu ya wapigaji. Sasa hapo kidogo ulikuwa na mabadiliko. Solo limepigwa na Herus Kaparata. Herus Kaparata ndio alipiga solo. Rhythm kama kawaida Fortunatus Kabeke. Bass sasa amepiga Yusufu Juma Sadala, yule ambaye amepiga saxophone kwenye wimbo ule wa Tulele Tubowe, alipiga bass. Alafu kwa upande wa drums kama kawaida Bob Chipe Mbele Saidi ndo alipiga drums. Tumba kama kawaida Mohamed Arubu. Kwa hiyo waimbaji sasa. Waimbaji tuliimba mimi hapa Mikidadi Seif mwenyewe na nilikuwa naimbisha, alafu waliimba Christopher Michael Mogela, alafu na Ali Yusuf Mtambo. Tuliimba watu watatu tu. Ndio line up ya wimbo huo Uende Ukaishi Salama.
Sawa, Mzee Mikidadi, mapokeo ya mashabiki wa Bayankata kwa wimbo huu Kaishi Salama.
Ndio. Kwa kweli ndugu mtangazaji, kila wimbo ambao nimeutoa una mapokeo yanauzidi mwingine ambao ninautoa upya. Yani mwingine ambao ninautoa unakuwa na mapokeo zaidi kuliko ule ambao umepita. Basi hata Ukaishi Salama hata sasa hivi kama utapata bahati kutembelea tembelea kwenye sehemu ambazo kuna burudani ambazo ni live show, utakuta bendi zinapiga sana wimbo huu Uende Ukaishi Salama na watu wanaupenda sana mpaka kesho. Kwa hiyo mapokeo yalikuwa ni makubwa zaidi.
Mwisho kabisa, Mzee Mikidadi, ilikuwaje ukajikuta sasa uko nje ya kundi la UDA ama ulistafu kazi ama ilikuwaje?
Ilitokea mwaka 1989 serikali iliamua kwamba vikundi vyote vya utamaduni kwenye mashirika ya umma vivunjwe. Kwa hiyo sasa kwa upande wa bendi ikawa UDA ikavunjwa, Bima ikavunjwa, Kibisa ikavunjwa, National Panasonic ikavunjwa, bendi zote ambazo zilikuwa kwenye mashirika ya umma zikavunjwa. Na sielewi ni kwa nini. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa sasa hakuna bendi kwenye mashirika ya umma.
Safari yako ilielekea wapi? Kwa maana ulirudi ofisini kwenye shughuli nyingine ama ilikuwaje?
Sisi tuliachishwa pale, tulipewa haki zetu, tukaondoka pale, tukahangaika na maisha mengine. Sikurudi kwenye kondakta tena.
Safari yako ilielekea wapi baada ya hapo kimuziki?
Baada ya pale kimziki bana, mimi nikaenda Lego Stars pale Shekilango pale ambako walikuwa inaongozwa na Asosa Kalala Shimanga Asosa. Lakini hapo sikukaa sana. Kipindi kile ndio amerekodi zile nyimbo ile, unaona mpenzi nikwambie kinachonisumbua, usinione kimya hivi mama, najishauri nianze vipi, lakini bora niseme mama amelazwa, najua utakavyonisikia, na mimi lazima niende. Nyimbo zile kama unazikumbuka. Ndipo nikawa nimejiunga pale na bendi yake. Sasa kusema ukweli sikuweza kukaa sana pale, nikaa mwezi mmoja tu nikaondoka. Kuondoka ndo nikaenda Mtwara huko, nikaenda kajiunga na bendi ya bandari ya kule, kwa jina inaitwa Boka Boma. Sasa baada ya kujiunga na bendi ile kule, huko ndiko alikoanza matatizo ya mimi kupata matatizo ya kuumwa haya macho. Nianza kuwa na ukungu ukungu, nikaenda hospitali ya mkoa Iligula pale, wakasema haya macho bwana itabidi uende ukafanyia operation wapi, Muhimbili. Kuja Muhimbili wakasema la, pressure yako hii kubwa itabidi ukae kwanza miezi 5 mpaka ishuke. Nimekaa miezi 5 haijashuka, nimekwenda kupima sasa ndio imeongezeka, ngoja sasa miezi 3. Basi ikawa miezi 3 mpaka imebidi iwe mwaka. Na bado hali inakuwa ngumu, nikaenda Mbeya hospitali ya rufaa kule, wakasema hapana, sisi hatuwezi kufanyia operation, macho yako haya yana pressure kubwa kwelikweli. Basi nikaondoka nikaja CCBRT hapa Msasani.
Mikocheni pale. Kule ndiko alikoniambia ukweli kwamba bwana, wewe macho haya yameshakuwa right off, hata tukufanyie operation uweze ukaona, wakutunze tu vizuri ndugu zako, basi ndio hali halisi. Na hapo hapo kuna karekodi kidogo nimekatunga kwa ajili ya matatizo haya ya kutokuona haya, ingawa hatujarekodi, angalau mstari mmoja tunaweza nikajaribu kidogo wasikilizaji wasikie. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuona kilema, hasa kama huoni hauna thamani hapa duniani. Adamu nakumbuka enzi zangu zamani, wakati ninafanya kazi UDA, pesa kidogo nilikuwa nazo. Wakati huo macho yanaona, sina hata matatizo, marafiki wengi nilikuwa nao, siku zote tulishirikiana kwenye shida na starehe jamani. Lakini sasa macho yamekufa, sina hata la kufanya, marafiki zangu wamenikimbia, ndugu zangu wananinyanyasa, pesa sina, maisha yangu ya shida, kwa kuwa sina kitu.
Msikilizaji, hiyo ni sauti ya mzee Mikidadi Seif. Babu zetu wanasema kwamba hujafa hujaumbika.
Hujaumbika.
Hata kundi la Afro 70 waliwahi kutunga kibao kinaitwa Hujafa Hujaumbika. Mzee Mikidadi alikuwa ni mzima kabisa, macho yake anafanya kazi vizuri, wakati huo anafanya shughuli zake mbalimbali za maisha. Mimi nipo naye hapa mzee Mikidadi, macho yake kama alivyozungumza mwenyewe yana matatizo, kwa maana haoni kabisa mzee Mikidadi. Namtazama mzee Mikidadi yupo smart kabisa, amevaa shati lake vizuri, ana maoni yake mazuri kabisa, suruali yake iko vizuri, imenyoshwa pasi vizuri na yuko smart kabisa. Tatizo ambalo linamsibu kuto kuona. Kwa sasa mzee Mikidadi upo katika jiji hili la Dar es Salaam.
Ndio.
Je, umehamisha sasa makazi kutoka kule nyumbani na ukaona uje katika jiji hili la Dar es Salaam, ama ulikuja kwa matibabu tu?
Hapana, mimi sijahamisha makao. Kitu kilichonifanya nije hapa Dar es Salaam ni vitu viwili. Kwanza kabisa nimekuja kuangaikia tena haya macho yangu kwa sababu nilipata maelekezo tu kwamba kuna baadhi ya sehemu fulani fulani watu wanaombewa, ukiwa na imani unaweza ukafanikisha kile unachoombewa. Basi nikaona kwamba ubora nije ili kusudi nijaribu kufanya zoezi hilo, lakini hata hivyo bado nahangaika hangaika, bado sijafanikisha. Alafu kingine ni kwamba nijaribu tu kuonana na media kama nyinyi hapa, mpaka labda niende na sehemu nyingine nije, kwa sababu watu walikuwa hawajui kwamba mimi nipo, mpaka wengine walisema kwamba mimi nimekufa. Kwa hiyo nikaona kwamba ubora nije kwenye media hizi ili kusudi watu wanijue kwamba nipo na nina matatizo haya ya kutokuona. Kwa hiyo kwa matatizo hayo itabidi yule ambaye labda ataguswa basi anaweza kunisaidia kwa hali yoyote ambayo anaweza kunisaidia. Lakini kusema kwamba nimehamisha makao bado haijafikia hatua hiyo, pamoja na kwamba uwezo wa kupiga kwenye bendi yoyote ninao, kwa sababu mbali ya kuimba na kutunga napiga drums, napiga bass, napiga saxi bila matatizo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa kwa kujibu swali lako ni kwamba bado sijaamua kuhama, kwa sababu hata nikihama kuja mji huu bila pesa huwezi kuishi. Sasa mimi bado sina kazi yoyote ninayoifanya hapa. Nitaishi vipi?
Mzee Mikidadi, makundi ya muziki bado yapo na yanaendelea kufanya shughuli hizi za muziki. Makundi makubwa vile vile bado yapo na yanaendelea kufanya shughuli hizi za muziki.
Ndio. Ndio.
Lakini endapo vile vile atatokea mfadhili akasema, mzee Mikidadi, vyombo hivi hapa, kusanya kundi, tafuta watu ambao wanafahamiana nao, mtengeneze muziki, utakuwa na uwezo huo wa kutengeneza muziki.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Mimi niko tayari hata kama kesho. Niko tayari kabisa kabisa, kwa sababu kilicholemaa ni macho tu, lakini sauti kama hivi nilivyoimba umenisikia, na utunzi ndio kama hivyo, natunga na kipaji cha kutunga nyimbo na baadhi ya vyombo napiga hata bila kuona kama hivi napiga. Kwa hiyo akijitokeza mtu yeyote akafanya hivyo, mimi hata kesho niko tayari. Alafu hapo hapo unajua shukurani bwana, kama utoi shukurani inakuwa neema unaipoteza. Ninamshukuru sana mtumishi Hussein Jumbe. Huyu mwanamuziki huyu ameshawahi kunikaribisha pale kwenye mziki wake pale Kisuma pale kwenye bendi yake ya Talent. Amenikaribisha kama mgeni mwalikwa na nime perform na yeye, watu walifurahi sana sana. Hasa huu wimbo wa Kaishi Salama tuliupiga vizuri sana mimi na Hussein Jumbe. Na hata siku ile ya sherehe zake za kutimiza miaka 10 ya bendi yake pia alinialika. Namshukuru kusema kweli.
Hajawahi kutokea mwanamuziki mwingine akanikaribisha nikafanya hivyo. Kwa hiyo kwa upande wake namshukuru Hussein Jumbe. Kwa hiyo kwa swali lako kujibu ni kwamba niko tayari kwa sababu uwezo ninao na ninaweza nikafanya kazi hiyo.
Hiyo ni kauli ya mkongwe huyo ama gwiji huyu Mikidadi Seif. Ulemavu wa macho ama kuto kuona sio sababu ya kuto kufanya shughuli za muziki. Kwa wale watu ambao wanafuatilia muziki, Stevie Wonder amezaliwa katika hali hiyo tangu yuko mdogo, lakini miongoni mwa wanamuziki wakubwa sana duniani na bado anaendelea kufanya shughuli za muziki kwa kiwango cha hali ya juu. Pia Anania Ngoliga, huyu ni miongoni mwa wacheza magitaa wazuri, mwimbaji mzuri, mtunzi na mcheza kinanda mzuri. Mpaka sasa anafanya shughuli za muziki na kwa sasa ana kundi lake la muziki kule Zanzibar. Tangu amezaliwa ni hali yake ndio hiyo, yupo katika matatizo hayo ya ulemavu wa macho, lakini ni miongoni mwa wanamuziki wakubwa sana hapa nchini Tanzania na ukanda mzima huu wa Afrika Mashariki.
Sana.
Lakini pia tukirudi nyuma sana, mzee wetu Morris Nyunyusa anapiga ngoma 15, lakini alikuwa mlemavu wa macho na alifanya kazi kubwa na bado anaendelea kubaki katika kumbukumbu za historia ya masuala hayo ya sanaa na utamaduni.
15.
Mzee Mikidadi hapa anasema yupo tayari kufanya shughuli za muziki endapo ama kuna kundi ambalo litamchukua ama kama kuna mfadhili ambaye atampatia vyombo. Mwisho kabisa, una lipi la kuzungumza mzee Mikidadi kuhusu maendeleo ya muziki, hususan muziki huu wa dansi hapa nchini Tanzania?
Asante sana kwa swali zuri. Kuhusu maendeleo ya muziki wa dansi hapa Tanzania, kwanza ningewaomba kwanza wanamuziki wenyewe, wenzangu wanamuziki wenyewe wa muziki wa dansi, tushirikiane. Nilikuwa nategemea kwamba chama chetu cha muziki wa dansi Tanzania cha Mudata kitaifanya hiyo hamasa kuhamasisha wanamuziki tuwe pamoja, lakini naona kimya. Sasa sijui kama kipo chama au kijui kimekufa, kwa sababu wanamuziki wenyewe sisi hatukutani tukafanya maongezi ya kuweza kuangalia muziki wetu unakwenda kwendaje, wanamuziki wanafanya nini, wako wapi. Kwa mfano kama mimi hapa, watu walikuwa wanijui, lakini kazi kama hiyo Chamudata wangeifanya ili kusudi kuwapa nguvu wale wanamuziki ambao wamefanya mambo mengi katika nchi hii. Kwa hiyo ninachowaomba wanamuziki tushirikiane kujenga upya huu muziki ambao kidogo ulielekea kama unapotea, na kujenga kwenyewe ni kuweza kufanya kazi pamoja au kushauriana, kukutana mara kwa mara na kushauriana la kufanya. Hakuna lisilowezekana. Sisi wanamuziki tumesomea muziki na tunaujua muziki, na siku hizi watu wanapenda muziki live, ndio hivyo. Na kwa upande wa hawa vijana tungejaribu kuwashauri kwamba usome muziki kwa kujifundisha vyombo, wapige vyombo, ndio itakuwa vizuri zaidi. Cha mwisho labda nitakachokuwa nimezungumza ni kwamba nawaomba tu wanamuziki wa pande zote, iwe wa singeli, iwe bongo flava, iwe muziki wa dansi, jamani, tujaribuni kujitahidi kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa haya makubwa anayeyafanya katika nchi yetu hii. Tujaribu kumuunga mkono kama vile tulivyokuwa tumemuunga mkono Mwalimu Nyerere wakati wa kumtoa Nduli Idi Amini, tukampa majina ya ajabu ajabu, bundi, nyoka, nduli, sijui nini. Hayo ndio maombi yangu jamani, wanamuziki wenzangu, ndio hayo. Tumuunge mkono kwa nyimbo nzuri za kuhamasisha.
Rai hiyo ambayo ameizungumza hapa mzee Mikidadi Seif kwa ujumla, lakini pia amewapa hamasa wanamuziki kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya ambayo anayafanya. Tutakumbuka katika awamu ya kwanza mchango wa wanamuziki ulikuwa ni mkubwa, walimuunga mkono sana hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo na masuala mengine mengi ambayo yalikuwa yanatekelezwa na serikali ya awamu ya kwanza. Mchango wa wanamuziki ulikuwa ni mkubwa sana, walimuunga mkono sana hayati baba wa taifa na serikali ya awamu ya kwanza kwa ujumla.
Kubwa sana.
Ametoa rai nyingine hapa mzee Mikidadi Seif, basi watunzi wajikite katika tungo hizi ambazo zinazidi kutoa hamasa kwa wananchi kuunga mkono harakati za kuleta maendeleo. Mwisho kabisa, mzee Mikidadi, utakuwa radhi kutaja namba yako ya simu. Inawezekana kuna mashabiki wa Bayankata ambao wamesikiliza kipindi hiki lakini wanatamani wawasiliane na wewe.
Ndio. Ndio. Mimi namba zangu za simu, namba zangu ni 0716 87 97 08. Narudia 0716 87 97 08.
Mzee Mikidadi, nikushukuru sana.
Ulikumbwa na kitu gani kipenzi changu na shangaa? Matatizo yako ni nini kufanya jambo la karaha? Hebu nieleze kosa langu lililovunja mapenzi yetu, ukaondoka bila kuaga, wanishangaza we mke wangu. Kuondoka kwako mke Wangu Suzi kumenipa kichaa, na huyo bwana uliye naye mimi sisemi na shangaa. Nilikueleza toka mwanzo, huyo kijana rafiki yangu wamtambua toka zamani, iweje sasa ni bwana wako? Ulikumbwa na kitu gani kipenzi changu na shangaa, matatizo yako ni nini kufanya jambo la karaha? Hebu nieleze kosa langu lililovunja mapenzi yetu, ukaondoka bila kuaga, wanishangaza we mke wangu. Kuondoka kwako mke wangu Suzi kumenipa kichaa, na huyo bwana uliye naye mimi sisemi na shangaa. Nilikueleza toka mwanzo, huyo kijana rafiki yangu wamtambua toka zamani, iweje sasa ni bwana wako? Ulikumbwa na kitu gani kipenzi changu na shangaa, matatizo yako ni nini kufanya jambo la karaha? Hebu nieleze kosa langu lililovunja mapenzi yetu, ukaondoka bila kuaga, wanishangaza we mke wangu.